Huo ambao waziri amezungumzia. Tukisonga mbele na taarifa ni kwamba katibu wa mimea Kello Harsama amezuru katika kaunti ya Taita Taveta kuzindua kampuni ya kuzalisha mbegu ya TANAFACO katika wadi ya Challa katika kata ndogo ya Taveta, kaunti ya Taita Taveta. Uzinduzi huo wa kampuni hiyo utasaidia wakulima kuendeleza uzalishaji wa vyakula ili kuwafikia utoshelevu wa chakula katika eneo hilo na pia kuhakikisha kuwa maisha ya wakazi yanaimarika. Kit Simiyu anaarifu zaidi.
Naam, shukran sana Hassan na kupata vema kutoka kaunti hii ya Taita Taveta, hii ikiwa ni eneo bunge la Taveta mpakani tu mwa Kenya na nchi ya Tanzania. Na hii leo katibu ambaye anasimamia maswala ya mimea katika nchi hii ameweza kuzuru na kuweza kuzindua tu kiwanda hiki cha kuweza kuzalisha ile nafaka ya kuweza kusaidia tu wakulima wapatao zaidi ya 3,000 kutoka eneo hili, ili mradi tuweze kuhakikisha kwamba basi maswala ya usalama ya vyakula imeweza kuzingatiwa. Na moja kwa moja tu tuweze kuzungumza naye atueleze haswa ni jinsi gani ambavyo kiwanda hiki kitaweza kuwanufaisha wakulima eneo hili, na kama serikali kuu mna mpangilio gani kuweza kuhakikisha kwamba viwanda kama hivi vinaweza kuundwa katika maeneo tofauti humu nchini.
Asante sana ndugu yangu na timu ya Citizen. Niko hapa siku ya leo Taveta County na waheshimiwa hapa, Mheshimiwa Haika ambaye ni Umerep, Mheshimiwa Bire ambaye ni bunge hapa, niko na deputy governor, viongozi wote MCAs wa hapa. Tunashukuru shirika la USAID na shirika la Kenya Crops ya kusaidia kupatia msaada jamii hapa ambao wanafanya cooperative society na kufanya juhudi kubwa sana ya kuanzisha processing plant ya kutengeneza mbegu za aina mbalimbali, mbegu za maragwe, mbegu za peas, mbegu za mahindi ya kusaidia wakulima hapa kuweza kufanya ukulima kwa bidii. Mimi ningependa kusema pongezi kabisa kwa viongozi wa hapa, pongezi kabisa kwa shirika la TANAFACO la Cooperative kwa kuanzisha hii factory ya mbegu, kwa sababu ni factory ya kipekee katika Kenya, kwa sababu factory ile inatengeneza mbegu ile inajulikana katika Kenya ni Kenya Seed peke yake. Kwa hivyo wale wameanzisha hii wamefanya juhudi kubwa sana, kwa sababu mbegu ile inatokana na Kenya Seed Company hawezi tosheleza mahitaji ya Kenya mzima. Na sisi kama wizara tunashukuru, tunapongeza na tutaipatia support ya kutosha kwa wale wameanzisha hii mpango, wale wameanzisha hii factory so that waweze kuhata expand na kusaidia wakulima area hii. Na nimesema ya kwamba serikali yetu ambayo inaongoza na William Ruto inataka ku-expand ukulima katika Kenya kutoka acreage ambayo iko sahihi ya 600,000 mpaka 1.5 million acres. Hiyo ni kusema kwamba mbegu zaidi itahitajika katika Kenya, na ile mbegu inakuwa produced na Kenya Seed haiwezi tosha. Kwa hivyo juhudi kama hii ya TANAFACO ya watu wa Taveta ya kuproduce seeds yao ni juhudi ambayo sisi kama serikali tumefikiria na tumesema watu mbalimbali wanaweza kuanzisha projects kama hizi so that waweze kujitosheleza mahitaji ya ukulima katika area hii. Na pia nimejionea hapa vijana wamepewa shamba, wamekomboa mashamba hapa karibu na hii factory, wana produce mimea, wana produce mahindi, wana produce maragwe ambao wanapewa soko kubwa na hii factory. Kwa hivyo nasema pongezi kabisa. Mheshimiwa, hata wewe sema kitu.
Asante sana. Hata mimi leo nina furaha sana kuja hapa ili kuweza kushuhudia zoezi hili la muhimu sana hapa Taita Taveta, ama tukiwa hapa Taveta Challa. Ni zoezi la kipekee ambayo tunazindua huu mradi, na nipongeze sana hawa wana TANAFACO kwa kuweza kupata mradi huu ambao ni wa kutengeneza mbegu.
Vilevile tukiwa hapa tunaipongeza serikali kwa miradi mingi ambazo imeendelea kufanya. Muona PS wetu akiwa hapa na vile ameahidi kama serikali itaendelea kuwashika mkono kwa ajili ya huu mradi. Tunatumia pia fursa hii kuwahimiza wakulima wengi zaidi waweze kujiandikisha ili waweze kupata zile mbegu za bei, mbolea ya bei rahisi ambayo serikali inaenda kutoa. Vilevile tunataka kuipongeza serikali kwa sababu leo ni siku ya uzinduzi rasmi wa ile programu ya Inua Jamii ambayo wale wazee ambao wamefikisha miaka 70 kuendelea mbele wanaenda kuandikishwa majina yao upya.
Sawa sawa, hizo tu ni baadhi za hisia kutoka kwa viongozi hawa, ila tutazidi kuzungumza na viongozi wengine wakiwemo tu naibu gavana pamoja na mbunge wa eneo hili kuweza kutueleza tu ni jinsi gani ambavyo wanalenga kusaidia wakulima katika eneo hili. Sina mengi zaidi ile kurejesha kwako studio Hassan. Jina langu ni Keith Simiyu.
Naam, shukran sana Keith Simiyu kwa hilo.